Bali haifai hata Muislamu mwenzako kumdharau kwa kupitia rangi aliyokuwa nayo. Mimi nazungumza vitu kwa ushahidi. Kama mashehe zenu wanawafumbia macho, mimi sifumbi. Mimi nazungumza shekhe, na mimi nakupenda, ndiyo maana nikakwambia haya maneno nikuokoe na moto wa Jahannam. Yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, Abu Dharr al-Ghifari na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhuma walipishana maneno na kauli. Abu Dharr katika kujidefend, katika kugombana na Bilali, akamuita jina hili, yabna Sauda, ewe mtoto wa mweusi. Subhanallah, ni nani asiyejua Bilali ibn Rabah huwa min al-Habasha, anatokea Ethiopia. Kana aswad, alikuwa ni mweusi. Sasa Abu Dharr kwa sababu yeye ni Mwarabu al-Quraishi, anamwambia Bilali, yabna Sauda, ewe mtoto wa mweusi. Bilali kama mwanadamu lazima akasirike. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia neno aliloambiwa na Abu Dharr, ya Rasulullah, Abu Dharr mimi ananiita yabna Sauda, ewe mtoto wa mweusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, akamwita Abu Dharr akamuuliza, ahayartahu bi ummi, yani unamtia kasoro na aibu kwa sababu ya mama yake ni mweusi. Abu Dharr, wajua alimwambia maneno gani? Anta mrun fika jahiliya, wewe Abu Dharr bado ni mtu ambaye ndani ya moyo wako kuna mambo ya ukafiri ya ujahilia. Huyu ni sahaba wa Mtume. Utakuwa wewe maana anta, wewe ni nani? Sasa leo tunabaguana kwa makabila yaliyopo. Leo tunabaguana kwa sababu ya rangi tulizokuwa nazo. Ukiwa na itikadi hii, wallahi anta fi nar, wewe unakwenda motoni. Maneno ya Bilali na Abu Dharr al-Ghifari, nenda kwenye kitabu cha Sheikh Albani Ghayatul Marami, ukurasa 307 utayapata.